Ibn MSENDA,
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo natuhusia nini?
Na wahusia ndugu zangu katika jamii, katika maisha yako, chagua jambo ambalo ukiyaelekeza mapenzi yako katika jambo hilo, basi itakuwa ni sababu ya kupata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kwani kuna mshairi mmoja anasema katika maneno yake, alhubbu haya wa man akhtaa fil hubbi akhtaa haya. Alhubbu haya, kupenda ni uhai, kupenda ni katika maisha. Kwa hiyo ndugu yangu katika jamii, angalia ni jambo gani utakaolipenda katika maisha yako, kwa sababu ya kulipenda jambo hilo ukawa ni mwenye kupata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Na angalia ni mtu gani utakayempenda katika maisha yako, kwa sababu ya kumpenda mtu huyo ukawa ni mwenye kupata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Waman akhtaa fil hubbi, na mwenye kukosea katika kupenda, akhtaa haya, amekosea katika maisha yake. Muangalie yule mtu ambaye mapenzi yake ameyaelekeza katika wizi, mapenzi yake ameyaelekeza katika ujambazi, mapenzi yake ameyaelekeza katika utapeli. Angalia jinsi anavyoishi katika maisha yake, anaishi kwa wasiwasi, anaishi kwa kujificha, anaishi kwa kutokuwa ni mwenye amani, kwa sababu amekosea katika jambo alilolipenda na maisha yake yakaharibika. Na muangalie yule mtu ambaye mapenzi yake ameyaelekeza kwa mtu asiyemthamini, mapenzi yake ameyaelekeza kwa mtu asiyemjali, mapenzi yake ameyaelekeza kwa mtu asiyejua umuhimu wake. Angalia jinsi anavyoishi katika maisha yake, anaishi kwa huzuni, anaishi kwa unyonge, anaishi kwa kutokuwa ni mwenye furaha katika maisha yake, anaishi katika mawazo mengi sana, kwa sababu amekosea kwa mtu aliyempenda na maisha yake yakaharibika. Kwa hiyo ndugu yangu katika jamii, penda jambo ambalo kwa sababu ya kulipenda jambo hilo utakuwa ni mwenye kupata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Na mpende mtu ambaye kwa sababu ya kumpenda mtu huyo utakuwa ni mwenye kupata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.